Bismillahir Rahmanir Rahim. La yasta'dhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim wallahu alimun bil muttaqin. Innama yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wartabat qulubuhum fahum fi raibihim yataraddadun. Hawawezi kukuomba ruhusa ya kushiriki mambo ya kheri yenye fadhila kubwa kama haya watu ambao wamemwamini Allah na wanaamini kuna siku ya malipo. Wakuombe ruhusa wasishiriki kufanya amali zenye fadhila, na hizo fadhila ndo wanazitafuta. Wasipambane kwa mali zao na nafsi zao, na wakati wanajua hivyo vimeambiwa ni biashara. Wallahu alimun bil muttaqin, Allah anawajua katika waja wake waliokuwa wacha Mungu wanaofuata taratibu. Kwa hiyo wako waja wake ambao hawarudi nyuma kwa lolote wanaloagizwa, kwa gharama yoyote wanatekeleza. Innama yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, si vinginevyo ukiona kuna watu wanakuja kukuomba ruhusa wabaki, jua hao ni watu ambao hawamuamini Allah kwenye anayoyasema na hawaamini kuwa kuna siku ya malipo, kwa sababu wewe kwenda kulipwa huko watu ndo wanayatafuta hapa, wao wanayakimbia. Wartabat qulubuhum, nyoyo zao zinashaka kwenye kila wanaloambiwa, wanashaka nalo, ili ndo kweli hili ndo tutapata kitu humu. Fahum fi raibihim yataraddadun, kwa hiyo wanakuwa wanataraddadi kwenye shaka zao, kila jambo wanaloambiwa hili lina manufaa kwao linakuwa wanalitilia shaka, hawaliamini vizuri. Kwa hiyo walioamini haswa hawaombi ruhusa wakakosa fadhila hizi. Wanaomba ruhusa ni watu ambao hawaamini. Ndio ujumbe aliopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhbara taala, anatuhabarisha Allah mtukufu, annahu la yasta'dhinuhu ahlul imani, hawawezi kumwomba ruhusa ya kubakia nyumbani watu wenye imani ya kweli. Faqala, akasema, la yasta'dhinuka, hawatakuomba ruhusa ya kubaki, alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wale watu ambao kwa dhati wamemwamini Allah na wanaamini kuna siku ya mwisho, hawawezi kuomba ruhusa. Wataombaje ruhusa wakati kuna jambo wanalitaka na wanahakika lipo, walikose hivi hivi? La yasta'dhinuka ya Muhammadun, kamwe hawatokutaka ruhusa wewe ewe Muhammad, anil jihadi, ya kutokushiriki jihadi, walghazwi, na kwenda kwenye mapambano. Hawawezi kukuomba ruhusa wakakataa vitu hivyo. Man yu'minu billahi, wale waliomwamini Allah. Kila aliyemwamini Allah hawezi kufanya kosa hilo. Wal yaumil akhir, na yule ambaye kaamini siku ya mwisho hawezi kukuomba ruksa, kwa sababu anajua huko kuna malipo na hapa ndipo yanapotafutwa. Chansi ya kuyapata ishatokezea, ataikataaje muumini? Hawakuombi ruhusa waliomwamini Allah na wanaamini siku ya malipo, an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim, wasishiriki jihadi kwa mali zao na nafsi zao. Yani karahiyat aljihadi bilmali wan nafsi, hawaombi ruhusa kwa sababu ya kuchukia kupambana kwa kutumia mali zao na nafsi zao. Liannahum, kwa sababu watu hawa ya'lamuna ma a'addahu Allahu lilmujahidin alabrar, waumini wa kweli wanayajua yale ambayo Allah ameyaandaa kwa mujahidin ambao ni watu wema, Na wao wanataka hizo sifa, wasifikane kuwa ni mujahidin na watu wema. Sasa watakimbia vipi kitu ambacho wanakitafuta? Wanayajua ambayo aaddahu Allahu, ameyaandaa Allah lilmujahidin, kwa mujahidin alabrari, waliowema, min alajri aljazili, wanajua amali hizi zina malipo makubwa. Fakaifa yatakhallafuna anhu, itakuwaje watu wanaokimbilia na wanaotafuta vitu vyenye malipo makubwa, fursa ishatokea halafu wakatae? Hawa waumini wa kweli hawawezi kukataa vitu kama hivi. Wallahu alimun bilmuttaqin, na huo ndio ucha Mungu, na Allah anawajua katika waja wake waliokuwa wacha Mungu. Alimun bihim, Allah anawajua waja wake wacha Mungu. Liannahum, kwa sababu watu hawa wenye ucha Mungu, mukhlisuna fil imani, wanafanya mambo yao kwa ikhlasi, kwa sababu wameamini. Muttaquna lirrahmani, alafu wanamcha Mungu kwa kufanya kila linalomridhisha na kulikataa kila ambalo Allah linamkasirisha. Kwa hiyo waumini wenye sifa hizi hawawezi kufanya kosa la kuomba ruhusa ati wabaki nyumbani, walikatae jambo ambalo wanajua lina malipo makubwa, na hayo malipo ndiyo wanayoyatafuta. Innama yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, si vinginevyo watakaokuja kukuomba ruhusa ya kubaki hao ni watu ambao hawamuamini Allah na hawaamini kuwa kuna siku ya malipo, kwa sababu yale ya kwenda kulipwa wao ndo wanayakimbia kwa makusudi, na yako ndani ya uwezo wao na muda wanao wa kuyafanya, lakini kwa sababu tu ya kutokuamini wanayawacha. Innama yasta'dhinuka ya Muhammadun, si vinginevyo wanaokuomba ruhusa ewe Muhammad, almunafiquna, ni watu ambao imani yao kwenye dini sio nzuri, wana unafiki. Alladhina, hawa ni watu ambao lam yathbuti limanu fi qulubihim, hiyo imani hasa inayotakiwa mbele ya Allah haijathibiti kwenye nyoyo zao, nyoyo zao hazina imani. Wartabat qulubuhum, na nyoyo zao huwa zina raibu, kila la kheri wao wanashaka nalo, wanasema ndo mna kheri humu kweli kwenye jambo hili? Na kila la shari wao huwa wanalitafsiri wakasema lina ubaya gani kwani hili jambo, mbona watu wengi wanafanya na haijawa neno. Kwa hiyo nyoyo zao yale yaliyotolewa maelekezo wanakuwa wanashaka nayo, la kheri wanashaka nalo kuwa kweli ndo tutapata kheri humu, na lile la shari pia wanashaka nalo kwamba kwani lina ubaya gani hili. Hawa ndo wanaokuwa walalamishi. Fahum fi raibihim yataraddadun, kwa hivyo hawa watu huwa hawana msimamo ulionyooka, wanataraddadi kwa sababu ya shaka walionayo. Ya kheri wanayatilia shaka na ya shari pia wanayatilia shaka. Kwa hiyo wakielekezwa hawaelekei, kwa sababu na wao huwa wanajiongeza, wanatumia na akili zao. Kwa hiyo wanataraddadi kupima mambo na kutoa maamuzi, wanafata miongozo yao wao wenyewe. Yani shakkat qulubuhum, nyoyo zao zina shaka, fillahi, wanamshakia Allah vibaya, hawamwamini Mola wao aliyewaumba, wanamshakia vibaya. Sijui kama wanamuona punguani, anatoa maelezo hayafahamiki, au anadanganya kwenye ahadi zake. Mradi wanashaka na mambo ambayo Allah ameyasema. Mumin huwa hana shaka na mambo ya kiimani, akiamini kaamini kweli kweli, na analolitaraji mumin huwa analitafuta kwa vitendo. Hawa wanashaka na Allah subhanahu wa ta'ala, wa thawabuhu, na wana mashaka na malipo ya Allah, wanaona wanadanganywa, atatulipa kweli? Fahum yataraddaduna, kwa hiyo watu hawa wanakuwa wanataraddadi, wana kigugumizi, wana fikra mbili mbili, hayara, kama watu walioemewa hivi, Hawana la kushika, hawana msimamo. La yadruna ma yasnaun, wapo duniani lakini hawajui wanalolitenda. La yadruna ma yasnaun, hawajui hata wanalolitenda, hawajui hata wapo hapa kwa sababu gani, hawajui hata wakiondoka hapa watakutwa na nini. Kwa hiyo wapo wapo tu. Lile la kujitahadhari hawatahadhari, na lile la kulikimbilia lenye manufaa pia wanashaka nalo, wanaliwacha. La yasta'dhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir, hawakuombi ruhusa ya kubaki watu ambao wanamwamini Allah na wanaamini siku ya mwisho. An yujahidu biamwalihim wa anfusihim, hawakuombi ruhusa ya kuacha kupigana au kupambana kwa kutumia mali zao na nafsi zao. Wallahu alimun bilmuttaqin, na Allah anawajua wacha Mungu. Wacha Mungu wanajulikana. Innama yasta'dhinuka, si vinginevyo wanaokuomba ruhusa ya kubaki wasishiriki kwenye amali kama hizo, alladhina, ni watu ambao la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, hawamwamini Allah ipasavyo na hawaamini kuwa kuna siku ya malipo. Kwa hiyo yale ya kwenda kulipwa huko hawayafanyi, na yale mabaya ya kuyaogopa wao ndo michezo yao. Wartabat qulubuhum, nyoyo zao zina shaka, kila jambo wanashaka nalo. Ukikosa imani ndo unakuwa unashaka. Fahum fi raibihim yataraddadun, kwa hivyo watu hawa wako katika raibu, kila jambo wanashaka nalo. Kwa hiyo wanakuwa hawana msimamo, hawaeleweki wanafanya nini, wamekusudia nini, wanatarajia nini, hawaeleweki. Walau aradu alkhuruja la a'addu lahu udda. Aya ifuatayo Allah anasema walau aradu alkhuruja, kama walikuwa wana nia ya kutoka kwenda kweli kushiriki jihadi, la a'addu lahu uddatan, wangelionekana wamefanya maandalizi. Lakini ndo ule msimamo tuliosimuliwa hapo jana kwamba wakubwa wao waliwaambia, nendeni mkaombe ruhusa, tengenezeni dharura, akizikubali Muhammad mshasalimika, mtabakia salama, hamwendi kufa. Akizikataa akasema hakulazimisheni muende, musende. Kwa maana hiyo walikushakuwa na msimamo, ndo maana hawakuwa na maandalizi yoyote walioyafanya. Na Allah anamwambia mtume wake kumfahamisha kwamba hawa watu toka hapo hawakuwa na nia nzuri. Walau aradu alkhuruja, kama walikuwa wana nia ya kutoka kushiriki jihadi, la aaddu lahu uddatan, wangelifanya maandalizi ya kutosha yanayohusiana na jihadi. Mtu angetafuta vipando wanyama wake, angetayarisha silaha zake, akaacha matumizi ya nyumbani, akarekebisha kila kitu ambacho wakati hayupo kitaenda sawa. Lakini hawakufanya maandalizi yoyote, wapo wapo tu. Lakini pamoja na maamuzi waliochukua kwamba wasifanye matayarisho na amri wasiitekeleze wanayopewa, sababu ni kwamba kariha Allahum bi'athahum, Allah kachukia. Kariha, kachukia, maana yake Allah hakupenda imbi'athahum, kuwatoa watu hawa washirikiane na nyinyi. Kwa hiyo kawatia uvivu, wakatengeneza misimamo na wenyewe wakaifanyia kazi. Toka hapo Allah alikuwa hana haja nao watu hawa waingie kwenye kikosi waambatane na mtume wake, kwa sababu hawa watu ni maafa, hata wangeenda wangefanya sivyo. Kwenda kwao pia kungekuwa si salama, Kwa mtume na waumini wa kweli. Kwa hiyo kama walikuwa wana nia nzuri, wangeonekana angalau wamefanya maandalizi, lakini hawakufanya maandalizi yoyote. Na kutokufanya kwao maandalizi pia Allah akaridhika, kwa sababu hakutaka watu wa aina hii waingie kwenye kikosi hicho, wangelikwenda kumsumbua mtume na waumini wenzao. Kariha Allahu mbi'athahum, Allah alichukia kuwatoa washiriki safari hiyo. Fathabbatahum, ndo maana akawafanya wavivu wazito. Wakila, na wameambiwa ala lisani lhali, uqudu maa alqaidin, nyinyi bakieni mjini pamoja na wenye kubaki. Kuna watu sharia imewaruhusu, wana dharura zinazoeleweka, wagonjwa, walemavu, wanawake. Sasa nyinyi pamoja na nguvu zenu mlizonazo, ujanja mwingi mlionao, nyie bakieni na wenye dharura, hamna haja ya kutoka. Lisanul hali inatafsiri hivyo, kwa sababu Allah anasema lau kharaju fikum, kama watu wa aina hii wangelitoka na nyinyi, wewe mtume na wafuasi wako walioamini kweli, watu wa aina hii wanafiki, lau kharaju fikum, kama wangelitoka na nyinyi wakenda hiyo safari, ma zadukum illa khabala, wasingekuzidishieni chochote zaidi ya maafa, mngekuwa mnajichukulia majanga tu. Wala audhau khilalakum yabghunakumul fitna, na wangelikuendeeni kinyume, wangechimba chini chini wakakutengenezeeni fitna, yani ungelitokezea usaliti. Wengi hawa si huwa wanatumiwa na Mayahudi na Makureishi na maadui wengine wa Mtume. Sasa hawa hutafuta pahala penye manufaa, akiona kama ana siri akiiuza atapata mshiko, anaweza kuitoa siri alipwe pesa. Maisha kwake yeye ni kitu muhimu sana. Sasa watu wa aina hii ni bora afadhali ya hivyo kutokwenda kwao, ni salama yenu. Lau kharaju fikum, hawa wangelitoka na nyinyi, mazadukum illa khabala, wasingekuzidishieni chochote. Hawa watu wasingekuwa wana support kwenu, hawana faida nanyi, wasingekuzidishieni isipokuwa majanga tu, maafa tu. Wala audhau khilalakum, wangelienda chini chini wakakufanyieni fitna. Yabghunakumul fitnata, wangelikutengenezeeni fitna. Wa fikum samauna lahum, na katika nyinyi Waislamu kuna watu ambao wanawasikiliza hawa. Yani inawezekana mtu muumini mzuri, mchapa ibada kweli kweli, lakini hawa watu nao ni wajanja werevu. Allah amewasifia wanafiki kwa kusema idha raaitahum tujibuka ajsamuhum, ukiwaona kwa macho wanavutia maumbo yao. Utasema huyu mtu wa kheri, ana tabasamu kubwa, fasaha wa kuongea, anajua kupangilia maneno. Wa in yaqulu tasma' liqawlihim, wakiongea maneno yao utapenda, yamenyooka. Kaannahum khushubun musannada, wamekaa kama vigogo hivi vilivyowekewa mwega. Humul aduu fahdharhum, hawa ni maadui, kuwa makini nao sana, tahadhari nao sana. Qatalahumullahu anna yufakun, Allah amewalaani. Kwa nini wanapotoshwa? Sasa Allah anasema hawa ni watu wabaya, lakini katika hawa watu waumini wa kweli wenye kumcha Mungu, kuna watu katika watu wabaya wanawaheshimu, wakisema wanawasikiliza. Yani wewe mtu mbaya mnafiki huwezi kumjua, huwezi kumjua. Allah ndo anamjua, kwa sababu mnafiki tabia yake dhahiruhu maliha, Batiluhu qabiha, anavyojipamba mbele ya watu anaonekana mzuri kwenye kila nyanja, muonekano wake, mavazi yake, kusema yake, matendo yake ni ya kujionyesha onyesha, huwezi kumtilia shaka. Kwa hiyo akikaa mahala kuongea, yatakuingia maneno yake, utamfahamu vizuri. Ndio maana Allah akasema, wafikum, katika nyinyi waumini wa kweli, samauna lahum, mumo nyinyi watu kama hawa mnawasikiliza sana wakisema, na wakikupeni maagizo mnatekeleza. Na maagizo ya mtu mbaya huwa yana lengo la ubaya vile vile. Hebu mpe hichi, unapokea. Mwambie hivi, unasikiliza. Lakini kila wanachokipanga wewe ufanye, wamekiweka hapo kwa faida yao. Akifanya hivi sisi tutafaidika na hichi, akisema hivi sisi tutatumia gia hii. Ndio maana yake wanatahadharishwa, humul aduu fahdharhum, hawa ni maadui, tahadhari nao sana, ewe Mtume. Fikum samauna lahum, katika nyinyi kuna watu wanawasikiliza sana watu kama hao. Wallahu alimun bidhalimin, na Allah anawajua viumbe wake wenye kudhulumu nafsi zao. Allah anawajua madhalim,